Wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa amewataka Watanzania kuongeza ari na nguvu ya kujiendeleza badala ya kuwa wategemezi. Mzee Mkapa ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa jengo la upasuaji katika kituo cha afya Nkoma wilayani Itilima na kuongeza kuwa utegemezi ni dhana potofu inayochelewesha maendeleo. Tuungane na Pasco Michael kutoka mkoani Simiyu kwa taarifa kamili.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ameishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuendelea kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa katika kuendeleza sekta ya afya nchini.
Kwani bado changamoto ni nyingi zinazoikabili sekta ya afya, na kwa uhakika kwa pamoja tutaweza kuleta mabadiliko. Aidha, nawashukuru na kuwapongeza uongozi wa halmashauri kwa kuona umuhimu wa kuwahudumia wananchi wetu, na hivyo mmeweza kuweka mara moja vifaa tiba vya kisasa kabisa na vya upasuaji katika jengo hili jipya.
Mzee Mkapa akalitolea ufafanuzi madhara ya utegemezi, swala ambalo huchelewesha maendeleo.
Mimi naomba viongozi wazingatie sana hii hoja ya kujitegemea. Hii ni miradi ambayo inategemea zaidi nguvu za wananchi, uamuzi wa wananchi, kukusanya mawazo yao, kukusanya ari yao kusudi kujiendeleza.
Kwa upande wake, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu ameshukuru taasisi ya Benjamin Mkapa kwa juhudi za kutatua changamoto za afya.
Kutokana na ushirikiano mzuri wa Benjamin Mkapa Foundation tumepunguza udumavu kutoka asilimia 42 sasa hivi ni asilimia 34. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais mstaafu, tunakushukuru sana kwa sababu na wewe ndio uliweka msingi mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za lishe, hasa lishe kwa wanawake wajawazito na watoto.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akaishukuru taasisi hiyo kwa niaba ya wananchi.
Lakini wananchi hawa leo wanapata huduma ya upasuaji wa haraka wa dharura kwenye mazingira ya kisasa kabisa. Tunamshukuru Balozi wa Japan sana na serikali ya Japan. Katika wilaya yetu ya Itilima tunavyo vituo vya afya vitatu, lakini tuna zahanati 29 na tunazo zahanati 25 ambazo ziko hatua ya mwisho, tunahitaji watumishi.
Balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida yeye akaihakikishia Tanzania uhusiano.
Japani imesisitiza usaidizi wa sekta ya afya Afrika.
Ujenzi wa jengo hilo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 270 zilizotolewa na serikali ya Japani. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.